Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Welcome back our dear viewers to our channel Guiding Light, where we talk about life, we talk about faith and real conversations. I host conversations that heal, not conversations that trend. Leo nimekuja na ujumbe mfupi tu. Tunajiuliza swali, kwa nini binadamu wamekuwa wanyama na wanyama wamekuwa binadamu? Ukiangalia vitendo vya binadamu wakati huu na ukiangalia vitendo vya wanyama wakati huu, unashindwa kutofautisha. Tofauti imebaki kati ya maumbile. Binadamu wana umbo la ubinadamu na wanyama wana umbo la unyama, lakini tabia imebadilika. Leo mtumie mtu pesa kwenye M-Pesa, kwa bahati mbaya utauona unyama wake. Badala ya kurudisha, kufanya wema na kujua ubinadamu wake, atazima simu na kupotea bila ya kutaka kujua pesa kusudio la wewe kutuma, ulikuwa unatuma kwa dharura gani, ulikuwa unatuma kwa haja gani, ulikuwa unatuma umeshikwa na yapi. Ubinadamu hata ukumbuka, atafanya zaidi. Mwangalie paka. Paka ana tabia, atakaposhikwa na haja kutoka nje ya nyumba, yule paka hufanya haja yake, na baada ya kufanya ile haja yake huifinika ile haja yake. Yaani amekuwa huyu paka ndo mwenye kujua uadilifu na ustaarabu, lakini huyu binadamu amekuwa ni mwenye kupoteza uadilifu na ustaarabu wake. Walioibiwa mtandaoni ni wengi sana, hawakuwa na nia mbaya. Wengine majukumu yamewazidi, wanatafuta mapato. Wengine wana familia wanayaangalia, wanatafuta mapato. Wengine wanatafuta mapato baada ya kutafuta kazi wakakosa, wakaona kuna na makazi mpaka mitandaoni, lakini wenzao, binadamu wenzao, wakawatumia na kukula pesa zao na kuwalaghai na kuwafaidisha watu ambao kwamba ni wengine. Huu si ubinadamu, huu kwa kweli ni unyama. Kuwa makini sana na wanaoswali sana, kuwa makini sana na wanaosoma Qur'ani, kuwa makini na wanaosoma Biblia sana, kuwa makini na wale ambao kwamba wanajidai na kujifanya wao wameshika dini sana, kwa sababu siku hizi swala zimebakia katika miswala na Qur'ani na Biblia wengi wameacha katika zile nyaraka, katika vifua vyao hamna kitu. Sasa ndugu yangu, kuwa makini na binadamu. Binadamu, turudishe ubinadamu wetu. Dini zimetufundisha kuwa wakweli, dini zimetufundisha kuwa waungwana, dini zimetufundisha kuwa watu ambao kwamba tunajali wenzetu. Huu ndo ubinadamu unaofaa tuwe nao katika mioyo yetu. Haikuishia hapo. Kuwa makini na matabibu, matabibu wa kisayansi wenye hospitali. Kwa ujuzi wao, kunao ambao watakudunga nusu kaputi na waitoe figo yako kwa tamaa, na kuna wale ambao kwamba kwa tamaa zao au kwa kutojua kwao wataweza kukudunga sindano ambayo kwamba iko tofauti na maradhi ambayo kwamba yanakusumbua. Kuwa makini na matabibu wanafalaki wenye kujua nyota yako na kujua undani wako, kwa kuwa wao nao wanaweza kuiweka maisha yako iwe juu chini watakavyo wao. Binadamu tunakoelekea siko, turudi nyuma, tumkumbuke muumba wetu. Vitabu vitakatifu vilishatuonya tangu mwanzo. Katika Biblia inasema, sio kila aitaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni. Sio kila aitaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni. Tafakari maneno hayo. Rudi katika Quran. Quran inatuambia, Mwenyezi Mungu anasema, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Binadamu tuwe binadamu, turudi katika ubinadamu wetu kabla hatujakuwa na ubaya zaidi ya wanyama wa mwituni. Hili ndio kumbusho langu la leo. Mungu anibariki, Mungu atubariki, Mungu aibariki nchi yetu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullah.